Kuna wanachuo wa mwaka wa kwanza na wa pili ambao baada ya kupata taarifa ya kutokuwa na vigezo, baadhi walishindwa kuvumilia na wengine kuzimia. Vurugu za hapa na pale zilikuwepo, ambapo ulinzi ulihitajika za kutuliza ghadhabu za wanafunzi, wengi wakiona wamepotezewa muda na hawajui mustakabali wao.
Na unakuja kuripoti, unathibitishiwa kwa kozi ambayo kumbe iko expired.
Turudishiwe hela zetu jamani. Mama zetu wengine tunahangaika, tunasomesha na mama zetu, tumeacha na watoto nyumbani.
Kamati ya ulinzi na usalama inafika hapa ikiwa na aliyekuwa mkuu wa chuo Sindano ambaye yuko chini ya ulinzi. Anadai kozi ya ECDE walipata kibali tangu mwaka 2013, huku akidai akaunti ambayo inalipwa ada mmiliki wa shule anaifahamu na alishirikishwa.
Approval tulipata tangu mwaka 2013 ya kwamba endeleeni, tuna majadiliano tunaendelea nayo, na kozi ambazo mpaka sasa hivi ziko kwenye majadiliano ziko mbili. Kuna kozi ya Montessori na kuna kozi hii ya ECDE. Ndio kozi ambazo mpaka leo ukienda kwenye vyuo vya ualimu vingi zinaendelea, lakini bado wenye navyo wameng'ang'ania kuendelea nazo na baraza linasema hawazitambui.
Majibu anayotoa hayajitoshelezi kwa kamati hii.
Hapa mmeidhinishwa kutoa elimu ya diploma ya ualimu kwa shule za msingi tu, ndio huyo wa kanda ya Ziwa. Kwa hiyo maana yake kwa sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba umewadanganya hao watu, ukachukua mitihani kwa watu wengine bila kupitia NACTE, ukiwa ni kosa lako lingine.
Mkurugenzi wa chuo alimwamini Sindano na akaunti anayoijua ni moja tu ambayo ni yenye jina la shule.
Nilikuwa sijui, na ninapokuwa nakuja nilikuwa napewa maelezo kama haya. Kozi hii ipo na kama mpaka na mheshimiwa nadhani ameambia mmesikia. Kozi hii ipo imesajiliwa, na unapotaka kufuatilia unaambia kwamba hii kozi imesajiliwa.
Je, kuwajibika uko tayari?
Ndio, ni ndio.
Kamati inakutana na wanafunzi ambao nao wanazungumza mambo yalivyo.
Mitihani yote tuliokuwa tukiyafanya hapa ambayo yalikuwa yanatoka nje au ambayo yalikuwa yanatungwa hapa yalikuwa na mihuri kiasi kwamba ilikuwa ni vigumu kuamini kwamba hiki hakijasajiliwa. Na mkuu wangu hapa tukiwepo na wanachuo tulikuwa tukithibitishiwa kwamba ipo na imesajiliwa na kulikuwa na muhuri. Ulikuwa muhuri wa NACTE kanda ya Ziwa.
Asilimia kubwa ya wanachuo hapa wana daraja la 4 ambao kwa sifa ya ualimu hawakidhi vigezo.
Hawa wanachoweza kuomba ni zile kozi nyingine ambazo zinakubali mtu wa form 4 na D4, zile za nani procurement sijui na maendeleo ya jamii, zile za nyingine. Lakini kwa upande wa walimu kwa sifa zilizopo hawa hawana sifa.
Hatima ya wanafunzi inatolewa.
Waorodheshwe wote na waorodheshwe wote, maana yake watayarishiwe haki zao zote, kwa maana kwamba wameingia hapa hawa ambao wameingia tarehe 28 mwezi wa 6 2016 wameingia, wametoa 500,000 kwa maana hiyo, lakini kuna vitu vingine ambavyo wametoa, lakini wamekuja kuingia katika sehemu ambayo sio ya kwake. Watayarishieni fedha zao mwapatie ili waweze kuondoka kwenda kwao.
Hata hivyo, mkuu wa wilaya Herman Kapufi ameagiza wanafunzi katika kipindi hiki wakisubiri kurudishiwa ada zao ili warudi majumbani wapewe stahiki zao kama malazi na chakula bila kubugudhiwa.